Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tena mtazamaji wangu wa MHAE TV, karibu sana katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo, bado tunayatazama matukio mbalimbali katika Biblia, na leo tunatazama Musa. Leo tunamtazama Musa akijitokeza kwa ndugu zake. Tunaongozwa na neno kutoka sura ya pili mstari kuanzia wa 11. Kutoka sura ya pili mstari wa 11. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa akasema, kumbe jambo lile limejulikana. Basi sasa Farao alipopata habari akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midiani, akaketi karibu na kisima. Basi kuhani wa Midiani alikuwa na binti saba, nao wakaja wakateka maji, wakazijaza birika maji, wapate kunywesha kundi la baba yao. Wachungaji wakaja wakawafukuza, lakini Musa akasimama akawasaidia, akalinywesha kundi lao. Walipofika kwa Reubeni baba yao, akasema, imekuwaje hata mkarejea mapema leo? Wakasema, Misri mmoja alituokoa katika mikono ya wachungaji, tena zaidi ya hayo akatutekea maji akalinywesha kundi. Akawaambia binti zake, yuko wapi basi? Mbona mmemwacha mtu huyo? Mwiteni ale chakula. Musa akawa radhi kukaa kwake mtu yule, naye akampa Musa binti yake Sipora. Amen. Hapa katika habari hii mpendwa, wa kipindi chetu cha mkate wa leo, tunakutana na habari ya Musa. Musa kama kipindi kilichopita ndiye aliyeokolewa na mama yake na kwenda kulelewa kule kwa mfalme, kwa Farao. Sasa ameshakuwa mtu mzima, anatoka kwenda kwa ndugu zake. Akiwa anatembea akakutana na Misri anampiga Mwebrania. Basi akampiga yule Misri akamuua, akamchimbia kwenye mchanga. Kesho yake akatoka akakuta Waebrania wanapigana wao kwa wao. Akamwambia yule aliyekuwa anampiga sana mwenzake, mbona unamfanyia hivi mwenzako? Yule akajibu akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa akasema, kumbe jambo lile limejulikana. Unaona sasa? Ndipo sasa Musa akakimbia akaenda zake Misri, akaenda zake Midian. Midian ni nje ya Misri. Basi akakimbia zake, akaenda akakaa huko. Sasa alipofika pale kulikuwa na kisima, kukaja watoto saba wa baba mmoja kuhani Reueli, wanakuja kutekea ng'ombe zao na mifugo yao maji. Sasa vijana wa kiume wakawa wanawafukuza. Musa akawapigania, wakanywesha ile mifugo yao. Basi wao walipomaliza wakaenda zao. Baba yao akauliza, mbona leo mmerudi mapema? Akasema, kuna Misri mmoja alitusaidia. Sasa yuko wapi? Akasema, tumemwacha kisimani. Akasema, mfuateni mkamlete.
Basi wakaenda wakamchukua Musa, akakubali kukaa kwao, akawa mmojawapo wa watoto wa huyu mzee. Baadaye huyu mzee akamuoza binti yake anaitwa Sipora, akamuoza maana alipendezwa naye, akamuoza Sipora. Kwa hiyo kazi ya Musa ikawa ni kuchunga kondoo, tutaona huko mbele, ikawa ni kuchunga kondoo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hawa watu wa Israeli wanamwambia Musa, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mwamuzi? Kwa Kiswahili kingine, ni nani aliyekuweka kuwa mtetezi wetu? Ni nani aliyekuweka kuwa mwokozi wetu? Ndicho wanachomwambia Musa, kwamba ni nani aliyekufanya wewe kuwa kiongozi wetu? Toka hapa. Kwa kifupi, wakamkataa Musa, ambia wewe huwezi kuwa mtetezi wetu, pamoja na kwamba jana ulimuua Misri asimshambulie ndugu yetu, lakini hapana, wewe ni nani aliyekuweka kuwa? Hawakumbuki kile kitendo, wanaona kama alifanya vibaya, wasijue kwamba Musa amesimama upande wao, lakini wakadhani Musa amesimama labda upande wa maadui wanaowatesa. Kwa nini? Kwa sababu Musa alilelewa katika nyumba ya Farao. Kwa hiyo wakasema, acha kutusumbua wewe, nawe nani aliyekufanya kuwa mwamuzi na kiongozi juu yetu? Jambo muhimu katika habari hii ni hili: unaweza kumkataa mtu kwa sababu tu unamkataa. Unaweza kumkataa mtu kwa sababu unamkataa, lakini hujui huyu mtu. Na mimi nikushauri, usimkatae mtu kwa sababu humjui. Usimseme vibaya kwa sababu mtu humjui. Usimtendee mabaya mtu usiyemjua. Kule baadaye Musa akaja kuwa kiongozi wao bila kujua. Wao, usimkatae mtu akija nyumbani kwako. Usimkatae mtu akitaka kukusaidia jambo. Usikatae mtu akitaka kuwashauri. Usikatae mtu akitaka kuwaamua. Usimkatae, maana yawezekana ametumwa na Mungu. Kwa hiyo ni nani ajuae kwamba Mungu amemtuma huyu kuja kwetu? Nani ajuae? Usimkatae, maana ni nani ajuae kwamba huyu aliyekuja kwako kumbe ndiye ametumwa na Mungu kuwa msaada wako? Hivyo basi nikuombe uwe mwangalifu kwa watu wanaokuja mbele yako, maana hujui ni nani atakaye kufaa, ni nani atakaye kufaa baadaye. Uwe na macho, uwe na ufahamu na uwezo wa kutambua watu wanaotumwa na Mungu kwa ajili yako. Waheshimu watumishi wa Mungu wanaotumwa kwa ajili yako. Waheshimu watu wote wanaotumwa na Mungu kwa ajili yako, maana hujui ni yupi hasa aliyetumwa na Mungu. Kwa hiyo ni muhimu kuwa mwangalifu sana kwa watu wote wanapokujia. Kwa kifupi, usiwatendee mabaya watu wanaokuja mbele yako. Mungu wa mbinguni akubariki, nikutakie kila la heri, uwe na wakati mwema.